Platform Show. Platform Show.
Poa.
Upo vizuri? Naona umependeza sana.
Ndio. Asante.
Unaitwa nani?
Jasmini.
Unaitwa Jasmine. Kitu gani ambacho kimekuvutia leo hii kuweza kuja ukiwa na hali hii ya kupendeza?
Nimefurahi nione ndugu jamaa na marafiki ambao wenye tuko na miaka mingi hatuonani, wenda tutakutania hapa. Nimefurahi tu na hii ngoma naipenda.
Unaipenda hii ngoma ambayo inachezwa hapa?
Ndo
Ukitoka hapa nadhani unaenda kudensi pale.
Napenda, ndo tamaduni, ndo yani kama karaoke yetu.
Okay. Kwa hiyo 100% muziki wa Kiswahili na Waswahili ndio ambao mmeuvamia huu muziki. Leo kitu gani ambacho utakifanya hapo? Kwa ule ambaye anatutazama utafanya nini hapo?
Kufanya hamna, na enjoy tu, nitatunza, siwezi kosa kutunza.
Au utatunza jamani? Usiniangushe, lazima utunze. Yule ambaye yupo nyumbani unamwambia nini?
Namwambia aje na yeye tujumuike sote kwa pamoja, tuone wa ndugu zetu wenye tulikuwa na siku hatuoni, tuonane, tunafurahi, maana kuonana ni kumwaka. Wengi wanakuwa ko nje, wakija hivyo labda hivi mwezi wa 7, wa 8, wa 12, inakuwa ni vizuri zaidi. Tunakutana na watu wenye tulikuwa na siku hatuonani, tunazidisha undugu.
Kabisa.
Ndio.
Asante sana kwa muda wako.
Asante na wewe.
Okay. Na wapenzi watazamaji, kama nilivyokuambia, hii ni Pambe za Vijora, moja kati ya show za Kiswahili ambayo inatikisa sana nchini Burundi, na huu ni msimu wake wa pili. Kwa hiyo mazagazaga na mambo mengi ambayo yanakwenda kufanyika hapa. Mimi mfano mtangazaji nimejipa dhamana ya kuweza kukuletea kinaga ubaga kile kitu kila ambacho kitakuja kufanyika na ambacho kitakuja kutokea utakiona hapa hapa. Hii ni platform show, tumekuja tukiwa na kasi mpya.
Platform Show. Platform Show.